Ni sehemu ambayo ni tambarare, pana hali ya hewa ya joto sana mchana, usiku kunakuwa kuna baridi nzuri sana. Lakini kwa wakazi wenyewe wa Dodoma wanaweza kuwa na historia tofauti ya kukwambia kuhusu Dodoma, lakini kwa sisi ambao tulikuwa ni wasafiri tu wapitaji, kupitia wenyeji wetu ambao tulikuwa nao ambao ni watu kama kina Albert ambao alikuwa na Toyota Corolla yake, ambao alitupa nafasi na pia kuweza kuiangalia ikoje.
Maeneo kwa ajili ya mambo yetu yale. Sasa hapa tuna Toyota Corolla ambayo ni ya ndugu yangu hapa mtata mwenyewe, Bwana Albert. Hebu tuambie kwanza hii gari wakati inakuja condition iliyokuwa nayo na sasa hivi ina condition gani na ni vitu gani ambavyo umeifanya kubadilisha badilisha kwenye gari na nini tu kama hivyo?
Actually gari ilikuja engine ilikuwa haina power, lakini pia miguu huko brake pads na nini vyote vilikuwa vinasumbua, gearbox ilikuwa inasumbua, clutch ilikuwa inasumbua. So nilikuja tukashusha engine tukafanya overhauling.
Na amefanya overhaul.
Yeah, overhauling imefanyika na kubadilisha badilisha baadhi ya vitu. Haikuja na rimu hizo, lakini yeah.
Yeah, naona amefunga rimu kubwa, tairi kubwa. Imekuwa na kama muonekano fulani hivi unique sana.
So bado, yeah.
Which is good, si ndio?
Yeah.
Lakini generally unaioneje hii gari like kwa maisha ya Mtanzania kila siku ya kushinda kila siku unaionaje?
Super car kwa sababu nimeipima baada ya kufanya overhauling ina consumption ya lita 1 kilomita 12.
Kilomita 12.
Yeah.
Na ina cc ngapi?
1500.
1500. Wow, that's hiyo imejitahidi sana.
Engine 1.3.
Na haujapata mawazo yote labda ya kutaka kuongeza power kwenye engine hiyo na nguvu zaidi?
Actually nimefikiria lakini sio sasa hivi. Nataka kwanza nirudishe engine kwenye ile hali yake, nirudishe gari kwenye ile quality form yake. Then baada ya hapo sasa ndo nitaanza kuimodify engine.
Na kwenye kumodify engine kitu gani ambacho una look forward kwamba like hii kama na modify engine hii kitu lazima kiwe cha kwanza ukifanya?
What I need is power.
Kwa
Yeah, nahitaji power.
tunaongelea that means tunaongelea bigger turbo, si ndio?
Yeah, maybe.
Bigger turbo, bigger intake maybe, cold air intake hapo kumoja, mushroom kubwa hapo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Labda na kubadilisha injector pump za yenyewe, si ndio? We need to have bigger injectors ajili ya kuweka mafuta mengi zaidi.
Yeah, of course, yeah. Kwa consumption itaongezeka lakini it's never the case.
Yeah, alafu na kitu kingine nafikiri kama utafanya hizo mods itabidi gari ishuke chini kidogo.
Yeah. Yeah, lazima. Hata tairi nitabadilisha pia.
Kwa sababu yeah, tairi itabidi ubadilishe na yenyewe. Brake caliper, yeah, exactly. Lazima una brake ambazo ni much more durable, yani ngumu zaidi, zinaweza kusimamisha gari kwa hakika zaidi. Si ndio?
By December. By December kuna progress zitakuwa zimeshaendelea kwa hiyo.
By December. That's nice. Anyway, hebu ngoja tuende tukaangalie ndani. Hii gari lina vitu fulani ambavyo ni amazing sana. Just Dodoma tumekuwa tuko busy kinoma, kwa hiyo giza limefika, lakini just come check this out. So ukiangalia interior actually bado interior iko vizuri, unaona and everything bado iko kwenye good condition except for hizi hapa labda hizi zinahitaji zisafishiwe. Lakini otherwise bado gari ipo katika ile factory reset yake niseme ambayo ilikuwa nayo. Ukiingia ndani huku bwana, hii gari ni mtapenda kwa wapenzi wale, inaonyesha hii gari ni manual na ina gia 5. Umeona? Handbrake iko hapa, steering hapa, ina speed 180 and by the way inafika speed 180 kweli. Sio kwamba ni Bosch nimeweka hapa, no. Hizi gari zinafika speed 180 kweli. Kuna mziki, sikilizeni mziki. Unasikia mziki huo?
Ilikuwa ni moment nzuri sana na watu kama kina Lord Banks ambao alikuwa na Subaru Legacy yake pia naye ambao alitupa nafasi ya kuweza kui test drive kidogo, kuweza kuangalia ina perform vipi, inakwendaje, na yenyewe ilikuwa ni moment nzuri ya kuweza kukutana nao wale watu kushare experience yao ya hayo magari. Lakini pia Doctor alipata nafasi ya kuweza nadi profession yake ambayo ni mambo ya car accessories pamoja na vitu vingine vya magari, kwa akaweza kuelezea vizuri sana kiundani kwenye masuala mazima ya kwa nini ni muhimu sana kuwa na car accessories kwenye gari yako hasa kwenye safari.
Yes, tatizo ni ile lile kwenye interior kwamba watu hatuzingatii baadhi ya vitu tukizani sio vya lazima, sio vya lazima. Vitu vingi ni lazima kwenye gari, that's why vipo, sawa eh? Angalia cushion ya hii gari, sawa eh? Unaweza ukaona ni kitu minor, lakini kuna uchafu uchafu ambao unaweza ukaona baki ambao hii hapa sio sawa. Gari ni la thamani zaidi ya milioni 24, huwezi kuwa na kitu ambacho kitaleta doa kwenye gari yako. So vitu kama hivi vinatakiwa kubadilishwa baadaye.
Tuzingatie hilo. Then angalia kwenye tunaita door panels. Door panels kidogo usafi nao umekuwa ni changamoto. Watu wengi hatuyadumu. Unajua our cars are our second homes. Watu wengi tunakaa kilomita nyingi sana kwa siku minimum. Sawa, tunaofanya kazi au tunaozunguka, unakaa kwenye gari zaidi ya masaa 2 mpaka 3. Ukienda asubuhi kazini, ukiwa unarudi unakaa kwenye foleni. Kwa hiyo magari lazima tuyahudumie. Wengine wanakaa mpaka masaa 5 ukiwa hapo hapo town, ukiwa unasafiri ndio usiseme. So gari yako huwezi ukaiacha ikiwa ina hali kama hii. You can see, ukiweka hata mkono, ukiweka nini, huwezi hata kula kitu kwa bahati mbaya, inakulazimu muda wote uwe na sanitizer au uwe una maji ya kuweza kunawa ili uweze kula. Hata kama uko barabarani unachukua snacks kidogo, huwezi. Sawa, eh? So tuyazingatie kwa kupata Car Care Cosmetics au Car Care Products ziko kwa Dr. Toyota, ni nzuri sana na zitakusaidia wewe kuwa na afya njema. Haya magari tunabeba mpaka watoto. Sasa mtoto ameingia, mtoto mdogo ana miezi 6 na mwaka, akakutana na vumbi kama hili, inakuwa kidogo ni mieyusho.
Ukiachana hayo pia mimi, Bigi, Charles, wakina Walter, kwa hiyo siku ya kwanza ambayo tuko Dodoma, basically tulikuwa tuko busy kucheza mziki, kunywa, kupiga story na niseme kupumzika, kwa sababu zile siku mbili za polini hazikuwa nyepesi. Kwa hiyo hamna kitu cha maana sana ambacho tulikifanya siku ya Dodoma zaidi ya kupumzika tu kama hivyo, lakini dokta alijitahidi sana kwa nafasi yake aweze kufanya kazi yake ambayo baada ya muda naye akaona hii naifanyaga kila siku nikiwa Dar, kwa akaamua kuachana nayo, akaungana na sisi tukaendelea kucheza muziki, tukaenjoy.
The capital city, Toyota, East Cars, Wasa, Molas Solution. Namuona Maniga Charles, mwenyeji wetu kabisa naye Charles Walter pale. Namuona mwanangu mwenyewe pale.
Baada ya kutoka pale tukarudi nyumbani, niseme sehemu ambapo tulikuwa tuna camp, lakini kwa sababu ya uchovu au na furaha ambayo watu tulikuwa nao, watu tukaendelea ku have fun, tukaendelea kuenjoy. Ninaposema kuenjoy namaanisha kunywa. Na kama mnamkumbuka yule jamaa ambaye tulimwacha Dar es Salaam kwa sababu alikuwa na demu nyumbani kwake, aliamua kutufuata Dodoma. Kwa hiyo tulipokuwa Dodoma, yeye akawa anakuja. Kwa siku sisi tulifika, baada ya kufika Dodoma, kesho yake yeye akaingia, ambao usiku tukawa tumeenda kumpokea stendi. Na baada ya kumpokea stendi, nilikuwa niko mimi na binamu yangu ambaye anaitwa Albert, tukawa tumeenda kumpokea, na kama kawaida baada ya kumpokea tukaamua tumpeleke maeneo tuweze kupata naye neno vizuri, kumkaribisha Dodoma, wakati wenzetu huko wakiendelea kuenjoy muda wao, na mind you tukijua kwamba kesho tunatakiwa kusafiri kwenda Loliondo, lakini kabla tujafika Loliondo tunatakiwa tufike sehemu inaitwa Mto wa Mbu. Kwa ule usiku tuka enjoy sana na ndugu yetu kutoka Dar es Salaam na bibi yangu, tuka have fun so much. Albert baadaye akaturudisha mimi na Maki ile sehemu ambayo tulikuwa tunalala. Na nilipofika nyumbani, kila mtu kiukweli ilikuwa ni mida kama ya saa 7 usiku hivi, kila mtu ule muda alikuwa amependeza.
Ile scene naikumbuka kwa sababu tulikuwa tumepaki magari. Upande wa kulia kulikuwa kuna Kluger, nyuma ya Kluger kulikuwa kuna Land Cruiser, pembeni kulikuwa kuna Hilux, ndani kulikuwa kuna watu wengine wanaendelea kuenjoy. Kwa hiyo baada ya mimi kufika pale kuna kitu nilikuwa najaribu kutafuta ambacho nikaenda kwenye Kluger nikaulizia, nikakipata. Mara kwanza waliniambia hawana, lakini nilivyorudi mara ya pili wakaniambia wanacho, na nilivyopewa nikapewa ufunguo wa kwenda kuchukua kwenye Land Cruiser hicho kitu nilikuwa nakitaka. Kwa mimi nikaenda kwenye Land Cruiser nikachukua hicho kitu, and baada ya hapo hakuna mtu yoyote kwenye crew yetu ambaye anakumbuka nini kilitokea mpaka ilipofika kesho, ambapo hiyo ndo siku ambayo tulikuwa tunaondoka. Tunatakiwa tuondoke kwenda Mto wa Mbu. Kwa sababu gani? Asubuhi ilipofika watu tumeshaanza kujiandaa, tumepaki mabegi yetu, tumeanza kuweka kwenye magari. Kila mtu anawasha gari yake, anacheki kuangalia gari hii na ina situation gani. Mimi nikaja nikagundua kama kwenye Hilux karibu nati 6 kama sio 7 za kwenye matairi.
Yes, ni
Sasa unajua dokta ananiambia eti kwamba tunatakiwa tukague nini matairi yetu kwamba zitakuwa zimelegea.
yeah. Kama hivi kuja.
Nati chuma imekaza, iko vizuri wewe.
Hamna, ukiwa long safari lazima ujihakikishie.
Kwamba
Ujihakikishie. Ujihakikishie. Iko sawa. Na hapa iko sawa.
Chuma iko vizuri.
Lazima uhakikishe, lazima uhakikishe.
Sema pick up na mchezo wa kulegea.
Sawa. No. Chuma iko vizuri.
Haya, unaona sasa mambo angalia.
Ngoja kwanza. Subiri kwanza, ngoja.
Inazunguka. Kwa hiyo vitu bana ni muhimu sana kuzingatia na kuangalia kwenye ona. Laza unashangaa tairi imetangulia mbele ile. Ni hatari sana.
Hapa unajua kesi za pick up kutoka tairi la nyuma. Mimi nakumbuka tulikuwa na pick up kama hii ya bi mkubwa. Sisi kutoka tunaenda Manyara. Tumekaa hivi nikasikia mziki. Hapo kwa tairi linakimbia. Mimi nilikuwa amazed.
Unaona mzigo?
Tairi inatoka
Angalia.
Tairi kutoka wapi?
wapi?
Inaenda.
Baadaye nikashtuka niko kama kachali tu tunaenda Manyara.
Bwana.
Kucheki hivi tairi imetoka.
Inaenda hiyo.
Oh, boti zote zimelegea.
So guys, usichukulie poa. Usichukulie poa. Na unajua nakumbushia hapo hapo kuna namna bora ya kufunga na kufungua stadi au nati za kwenye tairi. Unaona hivi? This is a proper way. Hata ukiwa unafungua, don't kufungua ukafungulia juu. Spinal cord. Huu uti wa mgongo unaga spare. Kwa hiyo ina maana unaona ninavyofunga hivi. Nikifunga hivi vivyo hivyo kwenye kufungua nashusha chini hivi.
Una support gravity.
Sawa? Kama nafungua hivi, nafunga nafungua.
Nafungua. Sema ulikaza mwenyewe sasa dokta.
Sema nimekaza sana. Kwa hiyo no, natoa mfano watu waweze kuelewa. Unaona?
Sawa.
Nafungua hapo, tunafungulia chini. Kukaza ukazi huku kwa sababu ya mgongo. Kwa hiyo kukaza unakuja upande huu unapo unapeleka chini. Unajua kwa wenzetu ambao ni professional, hata mpirani mchezaji katikati ya mpira hii kama imefunguka, unaona na this is the safest way, kwa sababu huu mgongo ukifanya hivi unaweza ukashangaa vitu vimeachia.
Naam. Imeachia.
Yeah, so
Tunaona na tap ilikuwa imeshaanza kulegea. Ila we're good to go.
hapo iko proper.
Kwa sababu ya tulikuwa tumeshapiga off-road muda mrefu, kwa hiyo zile nati zikawa zimeshalegea. Kwa tukaanza kuzikaza, kwa kila mtu akaanza kukagua gari yake na hali gani na nini, watu wanapakia mizigo. Na baada ya kila mtu kuwa set kwamba kuanza na safari, Land Cruiser ufunguo ukawa hauonekani kwa wapi. Sasa ilianza kama masiara kwamba ufunguo wa Land Cruiser uko wapi haujulikani ulipo. Tafuta ufunguo hapa na pale hauonekani ulipo. Huku na kule hauonekani ulipo. Kaanza ku recall back ufunguo ulikuwa wapi, ulikuwa wapi, ku trace back kama ulikuwa wapi mara mwisho ulikuwa nani. Ikaja ikajulikana mtu wa mwisho kuwa na ufunguo ulikuwa ni mimi. And muda ambao nilikuwa na ufunguo ndio ule muda ambao nilikuwa nimeenda kutafuta kile kitu jana usiku kwenye Land Cruiser. Na kama nilivyowaambia, baada ya mimi kuchukua kile kitu hakuna mtu yote anakumbuka nini kilitokea baada ya pale. Kwa sababu Mimi mwenyewe nilikuwa nakumbuka ufunguo nilirudisha kwenye Kluger, lakini wale watu walikuwa kwenye Kruger hawakumbuki kama mimi nilipokea ule ufunguo, wao walipokea ule ufunguo na waliweka wapi. Kwa hiyo ikawa ni picha kama la kwenye si ni movie gani, Hangover, ambao hakuna mtu anakumbuka nini kilitokea jana, na mwanzoni watu walikuwa wanafikiria ni utani.
Fungua nao show, nimeshaambia fungua nao show.
There's something.
Maki, inabidi tuongee vizuri.
Maki.
Yani there's something.
Maki tu. No.
Twende Njombe, twende Njombe.
Sister,
Una
Twende
sister.
funguo. Mimi niamini
Sawa,
Njombe, twende Njombe Maki, twende
mimi.
sawa.
Njombe.
Yaani inawezekana mimi nafungua, lakini it's just too of a
Sawa.
Fungua nao
Why
coincidence.
show. Mimi naambia.
is it every time you show up
Something
Something happened.
why?
wrong goes on.
Tumeanza Dar es Salaam, tumejipanga kila kitu, tunataka kuondoka.
Amna.
Ghafla bin vu, oya Maki yuko wapi?
Mbaya. Piga simu yuko wapi? Ah, ulikuwa pressure.
Piga simu haipokelewi. Piga simu, unajua yule mlinzi
Unajua tunavyo watu wanajua kwamba utapatikana, lakini masaa yanazidi kwenda, ufunguo haonekani. Ikapitishwa protocol pale, mabegi yote yatolewe, ya watu waangalie kwenye mabegi yao, waangalie kwenye nguo, mabegi yote yakatolewa kwenye magari, yakashushwa, yakagawiwa kila kitu, ufunguo hauonekani. Maki akaja na conclusion, akaja na theory yake kwamba mimi pengine nimeficha ufunguo kwa sababu zangu binafsi mwenyewe ambazo hata sielewi ni sababu zipi, na wakataka mpaka kunitocha, kunipiga, kuni waterboard, kuniweka maji kichwa kwenye ndoo yenye maji ili niseme ufunguo uko wapi, lakini hamna mtu alikuwa anajua ufunguo uko wapi. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa na struggle muda wote kujaribu kukumbuka ufunguo uko wapi, na nilikuwa sikumbuki. Na watu wote ambao tulikuwa tumezungukwa nao wote walikuwa ni mashahidi, nguo ambazo nilikuwa nimevaa, yani kwa hiyo ikawa ni kama moment fulani hivi ambako kuna baadhi ya watu kaka kamewachukiza sana, kuna watu wengine ambao kama wameshtushwa nako, lakini
Solution ya kukutocha wewe ukumbuke funguo umeweka wapi.
You must be tortured. You must be.
Sasa ndio maana tunasema tu relax. Mimi nikumbuke hapa niko na nani na mjomba napata mdogo mdogo.
Funga pingu. Funga pingu.
Pingu ndio mtaka kunifunga.
Alafu haiwezi kapotea funguo hapa na hapa show.
Ni kweli. Lakini ndio ishatokea.
Either tukate au na cha kwanza akata mtocha mshikaji. Funguo ya agizo utakuja da. Sasa hivi agizo. Alafu hiyo option ya kukata hii ya mwisho.
Sasa yule jamaa kutoka Tanga.
Sasa kwani watu wengi hawajui option ya alarm ambayo Toyota kai suggest?
Nafikiri sababu ni teknolojia mpya.
Hiyo noma auto alafu mzee miaka 10 hiyo, yani hiyo noma kabisa.
Ni teknolojia mpya.
Si kama kwenye ile gari sema haijawekwa vizuri.
Ya, ina niliu.
Unajua kuna wakati kama ile sasa wameiweka kienyeji, ile inatakiwa uifiche mbali kule. Inakaa sehemu fulani ambayo nani
Kweli mwanangu. Hivi kwanza ni shilingi ngapi kwa ile system kwenye gari?
350.
350. Nzuri mwanangu.
For safety.
Naona watu wengi hawajui.
Hawajui watu wengi, lakini that's the best.
Watu wengi hawajui, yaani watu wengi hawajui.
Yani mimi kama gari ya sita hivi, yani kuna.